Na mtazamaji wa Ndoto TV, hii ni Mbeya Jiji Letu kwa ajili ya kuangalia mahususi yale mambo ambayo yanaendelea ndani ya jiji letu la Mbeya, na mimi ni Esau Godwin, na leo Mbeya Jiji Letu tuko na mgeni ambaye ni mrakibu msaidizi wa polisi ASP Malege Kilakala, ambaye tutazungumza naye mambo kadha kadha, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na uvaaji wa helmet au kofia ngumu kwa mujibu wa sheria kwa dereva pamoja na abiria. Tukianzia hapa, pengine nimekutambulisha kama mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi, lakini tunataka kufahamu pia nafasi yako ikoje ndani ya jiji la Mbeya.
Mimi ni mkuu wa usalama barabarani wa wilaya au naita OCS Traffic au DTO
Mkuu wa usalama barabarani wa wilaya DTO.
Mbeya.
Uvaaji wa helmet au kofia ngumu kwa mujibu wa sheria.
Naam. Uvaaji wa helmet unasimamiwa na kanuni za usafirishaji wa vyombo vya abiria vinavyoitwa pikipiki na bajaji. Kanuni hizi zipo chini ya sheria ya SUMATRA, zipo chini ya sheria ya SUMATRA. Sasa ukiangalia katika kanuni hizi kifungu cha 13 kifungu kidogo cha I kinamwelekeza ni lazima dereva wa pikipiki avae helmet au kofia ngumu kwa Kiswahili rahisi.
Helmet. Yeah.
Lakini kifungu kinachofuatia hapo hapo cha J kinamwelekeza ni lazima huyu abiria avae kofia ngumu wakati anakuwa anasafiri.
Ni lazima.
Yaani ni lazima. Kuna umuhimu wake, lakini kutokana na ajali, najua tafiti zimeonyesha ajali nyingi maeneo yetu haya, especially kwenye mkoa wetu, nyingi ambazo tunakuwa tukizifanya tathmini, nyingi ni za hawa watu wa pikipiki, na ndio wanalidi kuliko magari au pikipiki wanaongeza vitu vingine na
Yeah, okay. Pikipiki kuliko vitu vingine. Naam, tukiwa tumehama sasa huku kwenye uvaaji wa kofia ngumu kwa pikipiki kwa maana ya dereva pamoja na abiria wake.
pikipiki. Na sawa sawa.
Bajaji tumeona, tukianzia hapo, kisheria inatakiwa ipakize watu wangapi?
Bajaji inatakiwa ipakie abiria watatu tu.
Tu.
Na abiria watatu kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo na kifungu cha 14 nadhani kifungu kidogo cha M kinaelekeza iwe na seat belt pia, wakivaa wafunge pia mikanda kwenye bajaji.
Mikanda kwenye bajaji.
Sasa wanafungaje mikanda wakati watu wako sita?
Kwa maana hiyo kumbe hata kwenye bajaji tunataka tufunge mikanda.
Naam, naam, ni sheria.
Ni sheria.
Naam,
Utekelezaji wake huu wa kuanzia tarehe 18
utekelezaji upo, tunaendelea kufuatilia, lakini hiyo tarehe 18 ni operation kubwa sana, operation kubwa sana tutaifanya.
upo ya operation, sijui tuita operation utaifanya.
Yeah.
Lengo ni nini na itahusu nini?
Lengo ni kudhibiti kama nilivyosema awali kwamba ajali nyingi zimekuwa zinatokea kutokana na hivi vyombo. Hivi vyombo yani unakuta hawafati taratibu, hawafati kanuni, sehemu ambayo kama nilivyosema awali haruhusiwi kufanya turning, yeye anafanya U-turn. Sehemu asiyoruhusiwa kusimama anasimama, anashusha, anapakia. Sasa wana changamoto zao, we need to act. Ndio maana tunasema tutakuja na utaratibu mzito sana, yani kiasi kwamba hata wao wanaweza wakaumia zaidi, kwamba tutakukamata, tutakuweka lock up, tutakufikisha mahakamani. Inawezekana hata hilo tozo tusichukue, utaenda kulipia tozo la mahakamani, kwa sababu mahakamani sisi tunachaji 30,000 kwa mujibu wa sheria, kwa sheria yetu ya usalama barabarani, kanuni za tozo zinaelekeza hivyo.
Mahakamani.
Lakini sasa utaenda kukutana na sheria kule mahakamani ambao watasimamia sheria ya SUMATRA, nao watakuchaji ni 50,000 mpaka 100,000. Lakini na ile procedure nzima ya wewe nenda rudi mahakamani, nadhani kidogo wataweza kustuka.
Tukimalizia sasa, ipi rai yako kwa upande wote wa bodaboda na huku kwa bajaji?
Mimi nisisitize tena kwamba hawa watu madereva na wananchi wa Mbeya, wa jiji la Mbeya, tujaribu kufuata taratibu, kanuni na sheria inavyosema. Kama abiria unaona ile kofia ngumu ni chafu, basi tafuta ya kwako. Ukitaka kupanda kwenda kupanda nani kule nini pikipiki, unatoka nayo nyumbani.
Pikipiki ya.
Si nyingine ya nani utaki. Lakini vile vile madereva tukukute una helmet mbili, kofia ngumu mbili, tumkute huyo amekataa tu kupanda, tushughulike naye, wewe uende.
Mbili.
Na watu wa bajaji wang'oe hivyo hizo siti, waondoe zile ngao, Hizo modification wanazozifanya ziko kinyume na utaratibu, kwa sababu wamenunua hizo bajaji hazikuwa katika hali hiyo.
Kinyume na utaratibu.
Timiza ndoto yako.
Dream FM 91.3 Mbeya.